Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kamati kuu ya chama ilikuwa na kikao chake kilichofanyika kwa njia ya kidijitali kikiongozwa na mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Ajenda kuu ya kikao hicho ilikuwa ni kutathmini hali ya kisiasa nchini baada ya kifo cha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Katika tafakuri hiyo, kwenye ajenda hiyo, kamati kuu ilifanya maazimio kadhaa. Ilikuwa na maazimio kadhaa kwenye ajenda hiyo. Sasa leo kwa niaba ya katibu mkuu tumepewa kuzungumzia kuhusu azimio moja kati ya maazimio hayo mengi ambayo yamefanywa jana na kamati kuu. Tutazungumzia azimio moja na maazimio mengine yatazungumzwa siku chache zijazo, tutawajulisha na mkutano na waandishi wa habari utakaofanywa na mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe. Kwa hiyo atafanya mkutano, tutawataarifu ni lini, kuanzia kesho tutawataarifu siku ya kufanya, lakini leo tunafanya presi hii, tunazungumza na Watanzania kuhusu jambo moja. Jambo lenyewe ambalo tunataka tuzungumze na nyie na kupitia nyie tuzungumze na Watanzania linahusu uchaguzi mdogo wa jimbo la Muhambwe mkoani Kigoma ambalo limetangazwa likiwa wazi baada ya kifo cha aliyetangazwa kuwa mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Nditiye. Kwa leo tunazungumzia kuhusu swala hilo tu, na mengine kama nilivyosema atazungumza mwenyekiti wa chama taifa kwenye press ambayo mtatangaziwa. Sasa sisi Chadema kwenye kamati kuu ya jana tumekubaliana kwa pamoja kwamba sisi kama chama hatutashiriki uchaguzi mdogo wa jimbo la Muhambwe. Hatutashiriki uchaguzi mdogo wa jimbo la Muhambwe. Sasa kwa nini hatutashiriki? Ni vizuri mkafahamu vizuri. Kutokushiriki ni jambo moja, lakini sababu ni jambo muhimu zaidi. Ndugu wanahabari, nyie wote mnafahamu na Watanzania wanafahamu kwamba mwaka jana tulikuwa na uchaguzi mkuu wa kuchagua madiwani, wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnafahamu vizuri kwa sababu nyie mlikuwa washirika muhimu sana kwenye uchaguzi ule. Mnafahamu vizuri mambo yaliyofanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi mwaka jana kwenye uchaguzi. Mnafahamu vizuri mambo yaliyofanywa na Jeshi la Polisi. Mnafahamu vizuri mambo yaliyofanywa na TAKUKURU kwenye uchaguzi ule. Baada ya kumalizika uchaguzi ule, chama kilitoa tamko la kutotambua matokeo ya uchaguzi ule kwa sababu ya kilichofanyika haukuwa uchaguzi, ulikuwa ni uchafuzi. Sasa hapa mimi nitawakumbusha mambo machache tu yaliyofanyika mwaka jana, na hayo ndiyo yanayofanya tuone hatuna sababu ya kushiriki huu uchaguzi mdogo. Mambo yaliyofanyika mwaka jana, mnajua wagombea wetu wengi wa udiwani na ubunge walinyimwa fomu za tume za kuomba kuteuliwa kugombea. Ni mashahidi, tulifanya press hapa mara nyingi, mlikuwa kule ground, mmeona hali ilivyokuwa. Wagombea wengi walinyimwa fomu. Waliyefanikiwa kupewa fomu, wagombea wengi walienguliwa kwenye uteuzi. Nyie mnajua wagombea wengi walienguliwa kwenye uteuzi. Na nikianza kwanza waliyenyimwa fomu, kwa mfano kwenye jimbo la Ruangwa ambako anatoka waziri mkuu akatangazwa kwamba amepita bila kupingwa, mgombea wetu alitekwa akafichwa kusikojulikana, baadaye alipokuja kupatikana akapambana kurudisha fomu, wakamkatalia kurudisha fomu. Jimbo la Mtama, mgombea wetu mjumbe wa kamati kuu Suleiman Mathew, Wakati amepeleka fomu siku moja kabla ya siku ya uteuzi, amepeleka fomu kwa msimamizi wa uchaguzi ili zikakaguliwe kwa mujibu wa sheria, akakamatwa na TAKUKURU kwamba alienda kutoa rushwa. Unaendaje kutoa rushwa kilaini namna hiyo? Mpaka leo ana kesi ya kwamba alienda kutoa rushwa, lakini wakati amekamatwa, amewekwa ndani, siku ya kurudisha fomu viongozi walikwenda pale TAKUKURU wakaomba, tunaomba fomu yake twende tukairudishe, nyie kesi endelee nayo. TAKUKURU akakataa. Mimi nilikwenda mpaka kwa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU, makao makuu ya TAKUKURU, kuomba viongozi wetu wapewe fomu ya Mathew wairudishe, wenyewe waendelee na kesi yao ya rushwa na Mathew. Wakakataa. Jimbo likapita bila kupingwa. Majimbo mengi wagombea wetu wakaenguliwa, na mnajua wagombea wengi waliamua kwenda kupiga kambi tume Dodoma ili kupigania haki yao. Wachache wakarudishwa, lakini wengi wakaendelea kuwa wameenguliwa. Wagombea wa udiwani walioenguliwa ni zaidi ya 1000 wameenguliwa. Hiki kitu hakijawahi kutokea kwenye historia ya uchaguzi toka 95, uchaguzi wa Tanzania, toka vyama vingi vianze. Mnajua serikali za mitaa, mnajua vizuri, na leo mimi naongea kuhusu uchaguzi wa 2020. Kwa wagombea wakaenguliwa. Tulipokwenda kwenye uchaguzi, wagombea wetu, viongozi wetu wengi walikamatwa na polisi, wakabambikiwa kesi mbaya sana. Ukienda kama Tunduma, kuna viongozi wa chama wako ndani mpaka leo kwa kubambikiwa kesi za armed robbery, kesi za kutakatisha fedha chafu, kesi za uhujumu uchumi. Na baada ya kwenda mahakamani na polisi kuona kwamba hawawezi wakathibitisha armed robbery kwa sababu hakuna aliyeibiwa, wakafuta hiyo kesi ya armed robbery, wakabakia na kesi ya kutakatisha pesa chafu na kesi za uhujumu uchumi ambazo hazina dhamana. Tunapoongea hapa leo, tuna wanachama, viongozi na waliokuwa wagombea wa udiwani na ubunge zaidi ya 400 wako magerezani leo kwa sababu ya kesi za uchaguzi. Kwa sababu ya kesi za uchaguzi. Muhambwe kwenyewe ambako tunataka kwenda, aliyekuwa mgombea wetu Felix Mkosamali pamoja na viongozi wa chama walikuwa na kesi baada ya uchaguzi waliobambikiwa, wameishinda hiyo kesi juzi. Hayo ni mazingira. Tume ndo hiyo. Sasa tume hii ambayo nimesema iliengua watu wetu wakati wa kampeni, polisi wakakamata watu wetu wakabambikia kesi. Polisi ni wale wale, tume ni ile ile. Lakini mnakumbuka siku ya kupiga kura, mawakala wetu wengi walizuiwa kuingia kwenye vituo na baadaye wakaruhusiwa kuingia vituoni wakiwa wamechelewa sana, saa 4, saa 5, saa 6. Baada ya kuingia kwenye vituo, ilipofika saa 10 jioni wakaondolewa vituoni kwamba wao waliapa kuwa waangalizi wa kupiga kura na sio wa majumuisho au wa kuhesabu kura. Kwa hiyo wakaondolewa. Kwa kura zikahesabiwa kama zilihesabiwa bila kuwa na mawakala. Hakuna wakala aliyepewa fomu ya matokeo. Kwa tume iliamua inampa nani nini. Na nyinyi mnajua na Watanzania wanajua kwamba CCM ilishindwa katika majimbo zaidi ya 160. Na mnajua na Watanzania wanajua. Na bahati nzuri hata Rais Magufuli marehemu alikuwa anawaambia wabunge kwamba nyie wote hamkushinda. Nyie wote hamkushinda. Na kweli hawakushinda, ila wakatangazwa. Kwa mnajua. Sasa kama tume iliweza kutangaza watu ambao hawakushinda ikawafanya wabunge, tume hiyo muundo wake haujabadilika, tume hiyo watu hawajabadilika. Angalau hata kama muundo haujabadilika, angalau ungekuwa umebadilisha watu basi. Watu hawajabadilika, muundo haujabadilika, sheria hazijabadilika, kanuni hazijabadilika, ni zile zile. Unakwenda kwenye uchaguzi ukitegemea nini? Unakwenda kwenye uchaguzi unategemea nini? Ukienda kwenye uchaguzi huo unategemea damu ya watu wako, Unategemea vifungo vya watu wako, unategemea kuibiwa tena matokeo kama ambavyo tumeibiwa. Sasa kwa nini uende ukapoteze muda, nguvu na rasilimali katika matokeo ambayo unajua tume wanayo tayari? Tume wanayo tayari. Kwa sisi kwa busara kabisa tumejadiliana kwenye kamati kuu, tukajiridhisha kwamba yako mambo mengi ya kufanya kabla ya kushiriki uchaguzi wowote. Yako mambo mengi ya kufanya kabla ya kushiriki uchaguzi wowote. Kwa maana hiyo tumesema hatushiriki uchaguzi huu. Majimbo ambayo watu walienguliwa bila sababu yoyote, unaweza ukayasema tu. Majimbo kama ya Mlimba Morogoro, majimbo kama ya Kilombero Morogoro, majimbo kama ya Morogoro Kusini Mashariki, majimbo kama ya Misungwi, majimbo kama ya Ludewa, majimbo kama ya Bahi Dodoma, majimbo kama ya Babati mjini, majimbo yote hayo watu wameenguliwa bila sababu, mengi tu, bila sababu yoyote. Majimbo kama ya Mafinga mjini, watu wameenguliwa bila sababu yoyote. Sasa tume ni hiyo hiyo, sheria ni hizo hizo, kanuni ni hizo hizo, polisi waliyebambikia watu wetu kesi ni wale wale. Unakwenda kwenye uchaguzi kufanya nini? Kwa hiyo tulitaka tuwaambie kwamba hatuendi kwenye uchaguzi. Hatuendi kwenye uchaguzi kwa sababu na nyie mnajua na Watanzania wanajua mazingira ya uchaguzi sio ya haki, mazingira ya uchaguzi sio sawa, uwanja wa kuchezea hauko sawa. Kwa hiyo tunadhani kuna kazi ya kufanya ili hatimaye tuweze kushiriki kwenye uchaguzi ambao utatupa haki. Mimi nadhani ni hayo tulitaka kuwaeleza, na tuko tayari kufafanua. Tume ambayo ilichukua wanawake wa Chadema 19 ikawapeleka kwa spika na kuwaapisha kuwa wabunge kinyume na utaratibu wa chama. Sasa tume inaweza kufanya mambo ya namna hii? Si tume ambayo inaweza kusimamia uchaguzi. Na ndio maana tunasema mwaka jana hakukuwa na uchaguzi, kulikuwa na uchafuzi. Sasa hatuwezi kuendeleza hiyo tabia ya uchafuzi. Tunataka lazima mambo ya msingi yafanyike kwenye tume hii, kwenye taratibu za uchaguzi na mfumo wa uchaguzi kabla ya kwenda kushiriki. Karibuni kama kuna maswali. Usijisikie shida kama una swali la kutaka kuongeza baadaye. Nianze na la mwisho, na huwa ni tabia yangu kuanza na la mwisho. Kwamba kama hatushiriki uchaguzi, je, tunaweza kuwaelekeza wanachama wetu kwamba waweze kushiriki uchaguzi na wapigie chama fulani? Tunapokuwa hatushiriki uchaguzi, maana yake ni chama. Chama ni viongozi na wanachama wake wote. Kwa maelekezo ambayo tunayatoa kwenye chama ni kwamba sisi hatushiriki uchaguzi kwa sababu ambazo nimezisema. Wanachama wetu waendelee kukijenga chama kule waliko, wala wasishiriki uchaguzi, wala hatuwezi kuwaelekeza wampigie kula mtu yoyote, kwa sababu sisi hatuamini kwenye usalama wa hizo kula zitakazopigwa. Kwa wanachama wetu wajiepushe na harakati za huo uchaguzi, badili yake waendelee na kazi yao ya kukijenga chama chetu kule waliko. Kwa hilo liko namna hiyo. Kwa hatuungi mkono mtu yoyote anayeshiriki, kwa sababu sisi hatushiriki na sababu tunaziona, hatuwezi kumuunga mtu mkono anayeshiriki, sababu sisi tunapinga kushiriki. Sasa tunamuungaje mkono mtu anayeshiriki? Kwa sisi hatushiriki na hatuelekezi wanachama wetu hivyo. Wanachama wetu tunawaelekeza wasishiriki na tunawaelekeza waende kwenye kazi ya ujenzi wa chama. La pili kutoka mwisho, labda hatushiriki kwa sababu ya ukata. Kaka, ukata gani? Kwa sababu kama kukataa ruzuku tumeikataa sisi, sio serikali imekataa kutupatia. Tumeikataa sisi ruzuku. Tungeitaka tungeichukua jana. Kama tungekuwa tunaitaka tungeichukua lini? Jana. Kwa hatuwezi kuwa na ukata wa kutufanya tushindwe kufanya kazi za chama halafu ikawa kwamba ni kwa sababu tulikataa ruzuku. Sasa nikwambie, mwenyekiti atakuja kufanya press hapa.
Tutaanza sisi wakati wanafanya Muhambwe, sisi tuwafanya operation za ujenzi wa chama. Ndio utagundua kwamba hela tunayo, ila hatuendi Muhambwe kwa sababu ya hatuamini tume, hatuamini mazingira, hatuamini mifumo ya uchaguzi ambayo ipo. Kwa hoja sio ukata, na hakuna ukata kwenye chama hiki. Hiki chama ni kikubwa sana. Chama hiki kina wanachama zaidi ya milioni 7. Hakuna chama chenye wanachama wa idadi hiyo na wamewasajili kwenye kanzidata. Hakipo. CCM ndo wanaanza kusema pakua app ya CCM ujisajili kidijitali. Sisi kazi hiyo tumeifanya 2018, 2019 na tukawapa taarifa Mlimani City wakati wa uchaguzi mkuu wa ndani ya chama 2019, sio? Sorry. Tunao zaidi ya wanachama milioni 7 waliyesajiliwa. Wanachama milioni 7, hata kama kila mmoja angechanga 1000 tu, unapata bilioni 7. Kuna chama kinaweza kupata hiyo hela? Hakuna ukata hapa brother. Tungekuwa na ukata ungeona kwamba hapa hakuna ukata. Tuna uwezo wa kufanya kampeni kama tulivyofanya 2020. Tuna uwezo wa kufanya kampeni kama ambavyo tumefanya wakati wowote, lakini hatuendi kwenye uchaguzi kwa sababu mazingira na tume ilivyo haiwezi kutenda haki, na ushahidi upo na nyie mnajua. Hakuna mtu ambaye hajui. Hatuna msimamo. Kwamba hatuna msimamo. Kaka, siasa unavuka mto ukifika kwenye daraja. Tumekwenda uchaguzi wa serikali za mitaa wakafanya walivyofanya. Unasema kwa nini tumeenda uchaguzi mkuu? Tumekwenda uchaguzi mkuu ili kupigania haki yetu na kuionyesha dunia kwamba haki haipo. Haki haipo. Sasa hivi hatushiriki uchaguzi wa Muhambwe, tunapambana kuitafuta hiyo haki. Je, kutokwenda Buyungu, kutokwenda Muhambwe kunajumuisha na Buhigwe? Sasa wakati tunakaa mpaka leo Buhigwe haijatangazwa. Buhigwe haijafanya nini? Haijatangazwa. Inawezekana Buhigwe ikatangazwa wakati mazingira yanayoyazungumza leo yakawa sio hayo. Mazingira yanayozungumza leo, na nimesema sababu, kwa sababu ni muhimu sana mkaelewa kwa nini hatushiriki uchaguzi wa Muhambwe. Uchaguzi wa Muhambwe ambao uteuzi wa wagombea unafanyika tarehe 3 kesho kutwa, utafanyika na tume hii, utafanyika na sheria hizi, utafanyika na kanuni hizi, utafanyika kwa kusimamiwa na polisi hii na kila kitu hiki hiki kilichosimamia uchaguzi wa mwaka jana ambao uliharibiwa. Tumesema hatushiriki kwa sababu mazingira hayo yatakuwa ni yale mazingira ya mwaka jana. Sasa Buhigwe hauwezi kujua kwamba Buhigwe itatangazwa lini. Ikitangazwa Buhigwe, kama kutakuwa na hatua zimechukuliwa za kurekebisha hali ya mazingira ya tume, majibu yanaweza kuwa mengine. Majibu yanaweza kuwa mengine. Kwa tunatoa tamko kulingana na hali ilivyo kwa wakati huo. Wakati wa leo ni wakati wa Muhambwe na mazingira haya yako namna hiyo, na Muhambwe hatushiriki. Swali la kwanza, kwa nini msingeona kwamba kwa sababu mkuu wa nchi hayupo sasa tushiriki uchaguzi? Sisi tunaamini Magufuli hakuwa msimamizi wa uchaguzi wa mwaka jana, alikuwa mgombea. Kwa haiwezi kuwa kifo chake kimebadilisha mfumo wa uchaguzi, labda mpaka tutakapoona kwamba kifo chake kimetafsiri hivyo. Kwa mazingira yaliyopo, tume iliyopo, wasimamizi wake wale wale, sheria zile zile, mazingira tunayoona ni yale yale ya mwaka jana, hata kama Magufuli hayupo. Nadhani maswali ambayo yalikuwa yameulizwa bila kujali kwamba waliyeuliza wameridhika kiasi gani, lakini naamini nimeyatolea ufafanuzi kwa uelewa wangu. Inawezekana hamjaridhika, lakini ndio ufafanuzi ambao naona naweza kutoa.
Kwamba kulikuwa na rufaa yao, kwamba kulikuwa na rufaa yao. Rufaa yao ilikatwa. Kwanza lazima muelewe vizuri. Sisi kama chama tulishawafukuza wanachama na ikatangazwa baada ya kuwafukuza kwenye kikao cha kamati kuu. Baada ya kuwafukuza na ilishasemwa, mnajua, walikata rufaa na rufaa inakatwa kwenye baraza kuu. Baraza kuu likikaa litajadili rufaa yao. Lakini tunavyozungumza hapa leo si wanachama wa Chadema. Baraza kuu likikaa litafanya maamuzi. Kwa hiyo iko namna hiyo. Kwa swala lao linasubiri baraza kuu na baraza kuu halijakaa. Kwa hilo liko namna hiyo. Lingine ambalo ulisema asema hilo ndio ilikuwa sijajibu. La nyongeza? Kanyongeza John.
Umesema hamshiriki uchaguzi huu, mnawaelekeza wanachama wenu wakajenge chama. Unajenga chama wakati hujui kama lini utashiriki uchaguzi. Maana yake uchaguzi ni kipimo cha ujenzi wa chama. Sasa je, wahakikishie wanachama kwamba nendeni uchaguzi, acheni huu, kajengeni chama, alafu uchaguzi ujao tutashiriki. Otherwise maana yake ni kwamba wanachama wanaenda kujenga chama bila kujua kwamba tunaenda kujipima lini. Swali la pili la nyongeza, umesema mazingira yakibadilika mko tayari kwenda kushiriki. Ikitokea mazingira hayajabadilika, kwa sababu hata wakati mnasusia uchaguzi wa 2019 mlisema mazingira yakibadilika tutarudi. Sasa hakubadilika mkarudi. Leo hii mmesusa kwamba mazingira ni mabovu, hatutashiriki uchaguzi. Ikitokea mazingira yamekuwa hivi miaka 5, chama hiki kitakaa bila uchaguzi? Au tena mtapiga kona tena mtarudi kwenye uchaguzi? Ndio swali langu, ndio hoja yangu.
Umemaliza?
Yeah.
Okay, nakushukuru kama umemaliza. Kwa hiyo nianze na la kwanza ambalo umeuliza kwamba wanachama waende wakajenge chama bila kujua watajipima lini. Nisikilize kaka. ANC ya Afrika Kusini, sio? Waliendelea kujijenga hata wakati walipokuwa wamefutwa. Sio tu hawashiriki uchaguzi, walifutwa kisheria. Na ikaonekana kwamba ni movement ya kigaidi, ikatangazwa dunia nzima, lakini waliendelea kujijenga na kuwa na nguvu. Na ANC hawakwenda kuomba kwa serikali ya makaburu kwamba sasa mtutambue. Ni nguvu yao ndio ilifanya serikali ya makaburu ikatambua kwamba kuna chama sasa kinaitwa ANC, hata kama walikuwa wamekifuta zaidi ya miaka 30, kilikuwa kimefutwa kabisa. Kwa hiyo ujenzi wa chama hautegemei uchaguzi unakuja lini. Sisi Chadema kazi yetu ni kujenga chama, ni kuunganisha Watanzania. Watanzania wakiungana pamoja wataamua hatima yao. Ndio kazi ambayo tutaifanya, na tutaifanya usiku, tutaifanya mchana, kuna uchaguzi, hakuna uchaguzi, tutaifanya hiyo kazi. Kwa hiyo iko namna hiyo duniani. Siasa, watu ambao hawafanyi siasa kwa maslahi wanafanya hivyo. Na sisi Chadema hatufanyi siasa kwa kulenga maslahi. Tunafanya siasa ambazo zinatoa jukwaa pana la Watanzania kuweza kupigania haki zao. Kwa hiyo sisi hatuongozwi na uchaguzi kujenga chama. Kwa na wanachama wetu kule hawaongozwi na uchaguzi kujenga chama, wanaongozwa na dhamira na itikadi ya chama ya kujenga jukwaa pana la kufanya Watanzania waweze kujikomboa. Kwa hiyo hoja nyingine unasema tumesema mazingira yakibadilika tunaweza kushiriki. Nimesema hivi kwenye swala la Buhigwe ni kwamba mtu ameuliza swali kwamba je, Buhigwe nako hamtashiriki? Nikasema uchaguzi ambao umeshatangazwa kwenye mazingira haya ya leo ni uchaguzi wa Muhambwe. Tunazungumza tushiriki uchaguzi wa Muhambwe kwa sababu ya mazingira haya tulionayo leo ambayo hayajabadilika kutoka na mwaka jana, na tunajua madhira ya mwaka jana, madonda ya mwaka jana hayajapona. Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi wa namna ile ile. Sasa Buhigwe kama mazingira yatakuwa yamebadilika, tutashiriki, kwa sababu sisi kama chama cha siasa, moja ya jukumu letu la msingi ni kushiriki uchaguzi. Sasa tunashiriki uchaguzi wa namna gani? Uchaguzi ambao unategemea kwamba mtu atapata haki.
Kwamba ukishinda utashinda na ukishindwa utashindwa. Hayo mazingira. Kama Buhigwe yatakuwa yamebadilika tutashiriki. Kama yatakuwa hayajabadilika tutazungumza wakati huo. Sio kama unanifahamu? Sasa haitakuwa kuzunguka tena kwamba tumezungukia huku tumezunguka. Sisi tunazungumza kutokana na wakati uliopo na mazingira yaliyopo, na tumetoa mifano ya namna, na nyinyi mnajua vizuri. Mwaka jana hakukuwa na uchaguzi. Mwaka jana hakukuwa na wizi wa kura wa kawaida. Mwaka jana kulikuwa na mapinduzi ya serikali. Kilichofanyika ilikuwa ni mapinduzi ya serikali. Sasa huwezi kufanya namna hiyo. Watu wamefanya mapinduzi kabisa ya kuteka vituo, ya kuleta kura kwenye vituo hadharani, kufukuza mawakala, kujaza, unajaza matokeo ya kura unazotaka wewe hata bila kujali wangapi wamepiga kura. Kuna majimbo ambayo mgombea urais wa CCM alipewa kura 100,000 zaidi ukijumulisha kura za mgombea ubunge wa CCM, wagombea ubunge wa upinzani wote, ukijumulisha mgombea wa urais wa CCM ana kura 100,000 zaidi ya hao. Sasa unaangalia hivi, huyu mpigishaji wa kura alikuwa anagawa kura za urais tu wa CCM na kura zingine hagawi. Ni ulikuwa uhuni wa wazi. Sasa huo uhuni sisi hatuwezi kuendelea kufanya kazi ya uhuni wa namna hiyo. Tunadhani hii nchi ni yetu wote, lazima tutengeneze barabara liwe sawa. Ni hicho.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.